Zetu. Baba, nakushukuru. Asante kwa ajili ya leo, asante kwa mkono wako juu yangu, asante kwa ajili ya ulinzi. Asante kwa ajili ya neema, asante kwa ajili ya baraka, asante kwa ajili ya amani. Asante kwa ajili ya ulinzi. Asante kwa ajili ya Asante kwa ajili ya ushindi, asante kwa ajili ya damu ya Yesu, asante kwa ajili ya baraka. Nasi tuweze tuko mbele yako Bwana, tunakushukuru. Hakika Mungu umekuwa ni mwema, hakika Mungu umekuwa ni mwaminifu sana. Asante. Oria de rebasi robosa leke rebasi robosa leke rebasi robosha leke. Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Amen. Aweza kutuongoza, hapana rafiki kama Yesu. Yu pekee, yu pekee. Ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Haleluya! Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tunamshukuru aliye hai, Bwana wa mabwana, Mungu wa majeshi kwa ajili ya asubuhi ya leo. Basi tunapoenda kutafakari Zaburi, ninaomba tuweze kuketi katika jina la Yesu. Naomba tufungue pamoja ile Zaburi ya 23. Nikupongeze wewe ambaye umeamua kuacha usingizi katika weekend hii, ukasema lazima nifike nikamwabudu Mungu wa mbingu na nchi. Mungu atakukumbuka. Rehema na fadhili za Bwana zitakuwa juu yako wewe na kizazi chako. Hata kama wewe utashindwa kukumbukwa, bado watoto wako na kizazi chako Mungu asahau. Yuko Mungu ambaye anatunza kumbukumbu milele na milele. Yuko Mungu ambaye hawezi kuacha jasho lako likaenda bila sababu. Kuna kitu atakifanya kwa utukufu wa jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba tufungue pamoja na tusome pamoja ile Zaburi ya 23. Ni Zaburi ambayo tumeizoea sana na tunaisoma, lakini natamani asubuhi ya leo tuisome kwa kutafakari sana, ili tuweze kujua yatupasayo kufanya katika maisha yetu. Mstari wa kwanza: Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza kwa njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe uko pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata Siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuketi. Tukijaribu kuangalia baadhi ya mistari michache katika Zaburi ya 23, tunaona mioyo yetu moja kwa moja inatupeleka katika kujifunza kwamba moja, Mungu ana mipango mema na sisi. Yuko mtu anaitwa mchungaji na yuko mtu anaitwa mchunga na yuko ambaye ni mchungwaji. Kwa maana kuna watu wa aina mbili, yule ambaye anachunga na yule ambaye ni mchungaji. Asubuhi ya leo naomba utambue kwamba anayepata shida katika maisha sio mchungwaji, bali ni mchungaji. Yeye ndo anatamani wale kondoo wafike mahali salama. Yeye ndo atawaza kuhusu simba, kuhusu dubu, kuhusu nyoka na vitu mbalimbali. Yeye ndo atawaza kondoo ni mgonjwa au kondoo ana afya. Pendwa, Zaburi 23 inatufanya tuone maisha kama safari tunatembea. Na anasema kwa sababu Mungu ana vyote. Mstari wa kwanza tu anasema sitapungukiwa na chochote. Mpendwa, napenda asubuhi ya leo jaribu kumtumikia tu Mungu. Alafu fanya kwa moyo wako wote. Katika kuishi kwangu kwa muda mfupi ambao Mungu amenipa chini ya jua, nimekutana na watumishi wa aina mbili. Watumishi ambao wanafanya kwa namna ya kufanya, na kuna watumishi ambao wameamua kumtumikia Mungu. Anafanya kama yuko mbele za Bwana ambaye ni Mungu muumba wa dunia yote, akimtumikia kwa bidii bila maswali kama Yusufu, akimtumikia kwa bidii bila maswali kama Musa, akimtumikia kwa bidii bila maswali kama Yoshua, akimtumikia kwa bidii bila maswali kama Danieli, akimtumikia kwa bidii bila maswali kama kina Isaya, akimtumikia Mungu kwa bidii bila maswali kama Daudi. Moyo wake umeamua kujiachia kwa mchungaji. Anajua kwamba yuko mikono salama, hata apite kwa nini, anajua yuko katika mikono salama. Mtu huyo Mungu hatamwacha. Lakini mstari wa pili, wa tatu, naomba niruke mstari. Anasema mstari wa 4, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Mpendwa, maisha yana uvuli wa mauti. Kuna majira utapita huna chakula. Kuna majira utapita huna nguo. Kuna majira utapita huna hata sehemu ya kukimbilia. Anasema kitu kimoja kwa kiburi, sitaogopa mabaya. I will fear no evil. Why? Anapata hapo jeuri Daudi. Anatuambia vizuri, kwa maana wewe uko pamoja nami. Basi I'm relaxed. Nijapokuwa nitakuwa uchi, bado utanivika. Nijapokuwa kuna moto mkubwa utapita, sitaogopa watu wanasema nini, kwa sababu wanadamu wapo tu na midomo yao imeumbwa kwa ajili ya kusema. Lakini tumaini langu na moyo wangu utamwishia Bwana. Bado anasema pamoja kwamba Yesu au Mungu yuko pamoja naye, anasema gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Roho Mtakatifu na neno la Mungu vinakaa ndani yake. Ndio maana Daudi anaweza kuongea. Ndio maana Daudi akasema sehemu nyingine, Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Ondoa vyote vingine ndani yangu, lakini naomba Baba, huyu Roho Mtakatifu ambaye ataniongoza katika njia iliyonyoka. Kwa mafimbo manake unachapwa. Kwamba neno la Mungu lipo, lakini unapoenda kinyume cha neno la Mungu, Mungu anakuchapa fimbo kidogo kwa ajili ya kukuweka sawa ili uendelee kumtii, sio kwa ajili ya kukuadhibu. Mwisho anamaliza anasema, nikiamua kuishi hivyo, ninaona maisha yangu yakibarikiwa. Ninaona majirani zangu wakinionea wivu, kwa maana ile gari nzuri utanipa, ile nyumba nzuri utanipa, wale watoto wazuri utanipa, na vyote vilivyo vyema hutanipungukia. Mpendwa, kuna watu ambao mimi nimekwisha wahudumia siku nyingi, lakini kuna wengine wananikumbuka. Unashangaa wakati ambao ni mgumu, unahitaji kitu kwa ajili ya huduma, mtu anakupigia simu, mchungaji, kuna shida gani? Anaachia vitu vya baraka katika maisha. Kumtumikia Mungu kunalipa, tena kunalipa vizuri.
Anasema, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Mwisho anagundua kwamba kumbe siri imejificha, kwamba siku zote za maisha yangu mimi pamoja na kizazi changu, wema na fadhili za Mungu zitanifuata. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo, kichwa cha somo ambacho kinatupeleka kwenye maombi kinaitwa Baba, sababisha mtu wa nne atokee kwenye maisha yangu. Baba, sababisha mtu wa nne atokee kwenye maisha yangu. Mpendwa, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Kwa nini? Siogopi mabaya sio kwa sababu ya kingine, sitaogopa mabaya kwa sababu wewe uko pamoja nami. Hem, tuangalie Isaya 43 inasemaje kuhusu ile. Sikiza kwa makini. Lakini sasa, Isaya 43 kuanzia mstari wa kwanza. Lakini sasa Bwana aliyekuhukuru kuhuruku, e Yakobo, yeye aliyekuumba, e Israeli, asema hivi: usiogope. Nakwambia asubuhi ya leo, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Upitapo katika hali ya kuwa na njaa, upitapo katika hali ya kuishiwa pesa, upitapo katika hali ya kutojua mwelekeo wa maisha yako, upitapo katika hali ya kutokuwa na ajira, upitapo katika hali ya kutokuwa na kitu chochote katika maisha yako, anasema nitakuwa pamoja nawe. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitaogopa mabaya, sitaogopa kitu. Anasema na katika mito haitakugharikisha, uendapo katika moto, watu wakakushambulia, hata marafiki wa karibu wakusema. Sehemu nyingine Daudi anasema, wewe ambaye tulienda kusali wote kanisani, leo umenigeuka, wewe na wewe unaweza kunigeuka. Mpendwa, yapo yanakuja. Tunasema the more you grow up, jinsi unavyozidi kwenda juu, ndivyo watu maadui wanazidi kuwa wengi. Lakini anasema mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, mwokozi wako. Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako. Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Mtumikie Mungu tu, wengine Mungu atadili nao. Anasema anayewafanyia mabaya ni kama anagusa mboni ya jicho la Mungu. Mungu atafanya kwa wakati wake na kwa moto, katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba tumalizie kwa kitabu cha Yeremia ile sura ya kwanza mstari wa 19. Yeremia ile sura ya kwanza ule mstari wa 19. Tuweze kusoma pamoja Yeremia 1:19. Maandiko yanasemaje? Anasema Yeremia 1:19. Biblia inasema Yeremia ni kitabu ambacho kinafuata baada ya kitabu cha Isaya. Yeremia 1:19. Maandiko yanasema, nao watapigana nawe, lakini hawatashinda, maana mimi niko pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Vita vipo. Kwa usiogope matatizo. Wewe focus kumtumikia Bwana ambaye ni mchungaji wa kondoo. Usifocus katika matatizo. Don't tell me about the bigness of your problem. Tell me about the bigness of your God. Usiniambie habari za ukubwa wa matatizo ulionao, niambie habari za ukubwa wa Mungu unayemtumikia. Tunamtumikia Mungu ambaye yuko juu ya matatizo yote. Ukisoma kitabu cha Daniel ile sura ya 3, tutasoma kwa muda wako, unakutana vijana watatu ambao wanaitwa Abednego, Shadrach na Meshach. Daniel, Abednego, Shadrach na Meshach, vijana ambao walikuwa wanakaa pamoja wakimtumikia Mungu. Biblia inasema kwamba mfalme alipotoa amri ndio akaamua kabisa kumwabudu Mungu bila hofu.
Walipoamua kutuibia vyombo vya kumwabudu Mungu, tukaendelea kumwabudu Mungu. Walipoamua kutuvunja moyo, tukaendelea kusonga mbele. Mimi ni Bwana Mungu wako, e Yakobo, nimekuita kwa jina lako, nitakuhusuru, nitakupigania. Tunapoamua kumsubiri Bwana, Mungu ni mwaminifu, akawii wala achelewi. Kondoo anayekuwa mwoga kuliko yule mchungaji anakosea njia. Unapaswa kusikia sauti ya mchungaji tu, kwa sababu miluzi ni mingi. Usipojua kutambua mluzi wa mchungaji, unaweza kupotea njia, kwa sababu utaenda kwenye korongo ambalo adui anataka kuchinja. Mchungaji hana nia ya kuchinja, ana nia ya kutunza na kufuga vizuri. Anafurahia kondoo anapozalisha kondoo. Yesu asubuhi ya leo anakwambia, mimi ni mtu wako wa nne. Kama ambavyo Daniel, Meshaki na Shadrach, kama ambavyo Daniel, Shadrach, Meshaki na Abednego walifika hatua wakatupwa kwenye moto, wakasema hata Mungu ikibidi kwamba tunakufa, I don't care. Mfalme, hata kama itakuwa huyu Mungu ameamua kututoa katika moto huo, we don't care, we are sure of whom we believe. Tunaamini Mungu tunayemwamini. Kwa hiyo hakuna utakachotishika nacho chini ya jua, kwa sababu Bwana yuko pamoja nawe. Katika vita vikali, katika shida, Mungu atakupigania. Haijalishi ndoa yako inapitia nini, haijalishi mahusiano yako yanapitia nini, yuko Jehova Mungu mwenye uwezo wa kutetea na kupigania katika mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tutaenda kumuomba Mungu asubuhi ya leo. Naomba tafadhali nipate wimbo wa Bwana uliowaita. Tutaenda kuimba pamoja asubuhi ya leo, na baadaye tutaenda kumwabudu Mungu aliye hai. Naomba utambue kwamba tunapoenda kumwabudu Mungu tutakuwa tumejipanga kwa ajili ya vita. Maombi ni vita, na kwa sababu ni vita, inabidi tujishindie, tujipange vizuri. Tunachokiomba ni kwamba Bwana, sababisha katika shida, katika mapito yangu, Mungu ukapate kunitetea. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Naomba tupate wimbo wa Bwana uliyewaita watakatifu wako. Naomba kiongozi wa sifa tusaidie wimbo wa Bwana uliyewaita, wimbo namba 67. Wimbo namba 67. Naomba kama tunao basi tuweze kwenda kuimba pamoja. Naomba tafadhali tuongoze mtu wa sifa. Wimbo wa Bwana, Bwana uliowaita, Bwana uliowaita watakatifu, watakatifu wako. Twende mbele za Mungu tukimuomba na kumwabudu kupitia wimbo wa Bwana uliyewaita.
Bwana uliowaita huko ulipo.
Naomba tuongoze mtu wa sifa. Bwana uliyewaita watakatifu wako, wawe mitume wachu lishe kundi lako, wanyonge na wenye hofu wakawa na wapole wa kunewa siwe kunyama. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru asubuhi nyingine leo kwa sababu ya mkono wako ambao uko nami. Baba, asante kwa maana wewe ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katikati ya malisho ya majani mabichi, wewe unilaza, wewe uniongoza, wewe unichunga.
Naam Baba, katika bonde la maji ya utulivu unaniongoza. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, maana wewe uko pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji daima. Ninakuabudu Mungu wa miungu, ninakutukuza mfalme wa wafalme. Nikisoma habari zako Bwana, zatisha kama nini. Watu wote waliokutegemea ukuwaacha peke yao. Umewashika na kuwainua, umewabariki na kuwazidisha katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kwa nguvu ambayo ilibadilisha, kwa nguvu ambayo iligawanya bahari ya Shamu, e Bwana, ninaomba asubuhi ya leo, inuka mfalme wa wafalme, kapigane vita kwa ajili yangu, pigana vita vyangu hivi Bwana, ukaviangamize kabisa katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, kwa nguvu ambayo ilimpiga Herode kwa minyoo, kwa nguvu ambayo ilimpiga Herode kwa minyoo, kwa nguvu ambayo ilimpiga Herode kwa minyoo, ninaomba asubuhi ya leo Baba, uinuke Mungu wa mbingu na nchi, ukampige kila Herodia, ukampige kila Herode wa maisha yangu katika jina la Yesu. Mamlaka yoyote, ufalme wowote, nguvu zozote ambazo zimeinuka kupambana nami, e Bwana, zikutane na wewe uso kwa uso, zikaibike, zikaumbuke, zikatoweke kwa jina la Yesu aliye hai. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba nguvu yoyote ambayo inafurahia na imeweka mikakati ya kuhakikisha ninakufa, e Bwana, ninaomba ile mikakati yake ikabadilike kuwa shuhuda kwa ajili ya maisha yangu. Baba, ninaomba kila mkakati wa adui ukafanyike ngazi ya kuinuka kwenye ngazi nyingine, ya kuinuka juu zaidi katika jina la Yesu. Ule mpango wa kumuua Yusufu kupitia ndoto kushindwa kutafsiri, ninaomba asubuhi ya leo mpango wote wa adui aliyokusudia kuniumbua, kuharibu maisha yangu, ukageuke Bwana, ukawe ni chanzo cha baraka, ukawe ni chanzo cha kuinuliwa, ukawe ni chanzo cha kubarikiwa katika jina la Yesu. Kila jaribu kwenye maisha yangu libadilike kuwa ushuhuda katika jina la Yesu. Kila jaribu kwenye maisha yangu libadilike kuwa ushuhuda katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo kila aina ya nguvu, kila aina ya hila, kila aina ya fitina katika ulimwengu wa roho kwa ajili ya kuniua kiroho au kimwili, ewe fitina, ewe fitina, ewe hila, rudi kwa aliyekutuma, kamwangamize yeye sasa kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo sawa na neno lako kwamba nisiache mchawi akaishi. Hivyo ninaamuru kila aina ya uchawi ulioelekezwa kwenye maisha yangu ukapate kufa asubuhi ya leo, na usiwe na nafasi tena juu ya roho yangu, juu ya mwili wangu, juu ya nafsi yangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila wauaji wa maono, kila wauaji wa hatima, e Bwana, ninaomba asubuhi ya leo wauaji wa hatima waliokusudia kuua hatima yangu wapate kufa wao, wapate kufa wao kwa jina la Yesu. Ninaomba Bwana, ule mtego walionitegea ukawanase wao katika jina la Yesu. Naomba Bwana, ule mtego walionitegea ukawanase wao kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, naomba kila uchawi, kila aina ya mazingaombwe katika maisha yangu yakapate kuharibiwa katika jina la Yesu. Yule mtu wa nne aliyetokea kwa Abednego, aliyetokea kwa Shadraki, aliyetokea kwa Meshaki, naomba akatokee kwenye maisha yangu Bwana, kwenye uhai wangu Bwana, kwenye biashara yangu Bwana, kwenye kazi yangu Baba, kwenye huduma yangu Bwana, katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo kila matatizo ambayo yamepangilia kwa ajili ya kuniua mimi, ninaomba yakafe yao, naomba yakafe yao kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninajitoa mwili wangu na roho yangu kutoka katika kila soketi ya mauti katika jina la Yesu. Ewe kifo, sikia sauti ya Bwana, mimi sio sehemu yako. Kufa wewe, shindwa milele. Hakika nitaishi, sitakufa katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila nguvu, Ambayo imetumwa kunipiga mimi na kuniangamiza. E Bwana, ninaomba katika jina la Yesu, hiyo nguvu ikajipiga yenyewe na kufa kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, mfalme Uzia yoyote, mfalme Uzia yoyote, mfalme Uzia yoyote katika nyumba baba yangu, katika nyumba mama yangu, ninaomba Uzia akapate kufa ili nimuone Bwana katika jina la Yesu. Kila kizingiti cha mimi kumuona mchungaji wangu, cha mimi kumuona Bwana, Baba, ninaomba kizingiti hicho kikapate kufa kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba kila gari, kila chombo ambacho kimekusudia kuniua mimi kama alivyotaka kumuua Shadrach, Meshaki na Abednego. E Bwana, ninaomba huo moto, ninaomba hayo maji, ninaomba huo moto, ninaomba hayo maji, ninaomba hayo maji Baba, yakaangamie, yakatoweke, nami nikatoke salama katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila mateso katika ndoa, kila mateso katika kazi, kila mateso katika biashara, asubuhi ya leo, ewe mateso, sikia sauti ya Bwana, kufa milele, kufa milele katika jina la Yesu. Moto wote wa magonjwa ambao umetumwa kwangu, moto wote wa magonjwa ambao umetumwa juu ya maisha yangu, e moto, sikia sauti ya Bwana, ninakuamuru, sikia sauti ya Bwana, kufa asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila aina ya majeneza ambayo inafukuzia maisha yangu, kila aina ya majeneza ambayo inapambana nami, ninaomba asubuhi ya leo majeneza yale yakawakimbize wamiliki wake katika jina la Yesu, yakawakimbize wamiliki wake katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba kila aina ya magonjwa, kila aina ya maradhi ambayo hayaponi, maradhi ya kurithi, maradhi ya nyumba baba yangu, maradhi ya nyumba mama yangu, maradhi ya mazingira yangu, ninaomba asubuhi ya leo Bwana yapate kusikia sauti ya Bwana na yapate kufa kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, kila aina ya mishale ambao kazi yake ni kutia sumu katika mwili, ninaomba asubuhi ya leo, mshale ndani ya mwili wangu, toka, rudi kwa aliyekutuma na usirudi tena kwangu, kwa jina la Yesu. Baba, neno lako nasema wakati watu wamelala, akaja adui akapanda ngano, akapanda magugu katikati ya ngano. Chochote kilichopanda magugu katika maisha yangu, magugu ng'oka, tupa baharini, shindwa milele kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, kila aina ya watu ambao wanaua maendeleo, kila aina ya watu ambao wanaua mafanikio, ninaomba washindwe juu ya maisha yangu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba ubongo wangu upate kupokea uzima. Wewe ubongo wangu, pokea mbolea ili ufikie kusudi ambalo Mungu ameliweka. Ninakataa kuwa mjinga, ninakataa kuwa mpumbavu, ninakataa kuwa mzembe, ninakataa kuwa mchovu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba ile kusudi ulionalo juu ya maisha yangu likapate kutimia katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila aina ya nguvu ambayo kazi yake ni kuharibu hatima, ni kuharibu hatima, ninaomba hiyo nguvu kama ile nguvu ambayo ilimuumbua mfalme wakati wa Daniel, wakati wa Abednego na Shadrach na Meshaki, ile nguvu Baba ikawaumbue maadui zangu wote kwa jina la Yesu. Kokote nakosema vibaya, kokote nakosema kwa uovu, kokote watu wamekaa wananisema maovu, ninaomba nikapate Bwana kushinda kwa jina la Yesu. Chochote anachokisema kibaya kikarudi juu yao, kikarudi juu yao, kikarudi juu yao katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba Mungu wangu, mtu yoyote mkuu ambaye ananitumia mimi kwa ajili ya kutangaza sifa zake, ninaomba huyo mtu mkuu apate kufa katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, Hakika mimi sitakufa na maadui zangu katika jina la Yesu. Hakika mimi sitakufa na maadui zangu, maadui zangu watakufa, ila mimi nitaishi nikapate kushuhudia matendo makuu ya Bwana katika jina la Yesu. Baba, ninaomba yule mtu wa nne aliyetokea wakati wa Abednego, Shadrach na Meshaki, atokee kwenye maisha yangu, akapambane na maisha yangu na mateso yangu, akapambane na vita yangu katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo ninasambaratisha kila mwisho wa vita, kila mpango wa vita, kila vita vinavyopigwa kwenye maisha yangu ya kiroho, kila vita vinavyopigwa kwenye maisha yangu ya kimwili, kila vita vinavyopigwa kwenye maisha yangu ya kiafya, katika jina la Yesu. Naomba mtu wa nne atokee Bwana, aangamize na kumharibu yule analeta moto katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, nguvu yoyote ambayo inanifukuzia mimi ili nizame bahari ya Shamu, ninaomba nguvu hiyo ikapate kufa katika bahari ya Shamu kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba kila aina ya uchawi ambao umetumwa kwa ajili ya kuniua ukapate kufa wenyewe. Aina yoyote ya walozi ambao wanakaa vikao kula nyama yangu, ninaomba wakaliwe wao kwa jina la Yesu. Wale wanaokunywa damu na wale wanaokula nyama, ninaomba Baba wakalane wao kwa wao, shindwa milele kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, Bwana, kila nguvu iliyotumwa kuua hatima yangu ikapate kufa yenyewe kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila aina ya mahakama ya Farao ambayo imetumwa kupingana na Mungu juu ya maisha yangu, ninaomba mahakama hiyo sambaratika kwa moto kama Farao alivyokufa na jeshi lake yote. Ninaomba mahakama ya kuzimu inayopambana nami ipate kufa kwa moto katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba maina yoyote ya mahusiano kati ya mimi niliye hai na vitu vilivyokufa na watu wa zamani ambao adui anawaleta kwenye ndoto, ninaomba asubuhi ya leo, ewe mahusiano na kuzimu, futika, shindwa milele kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba nyoka wa Mungu akapate kutokea, akawameze nyoka wote wa wachawi na waganga wa Farao kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila mkakati wa adui kuua uchumi wangu, kumaliza fedha zangu, ninaomba asubuhi ya leo, Bwana, ule mkakati wa adui ukapate kufa katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila mpango wa adui kwa ajili ya kuua hatima yangu, ninaomba mpango wa adui ukapate kufa katika jina la Yesu. Maisha yangu, sikia sauti ya Bwana, kataa kila nyoka, kataa kila nge, washindwe milele kwa jina la Yesu. Baba, ninakushukuru Bwana, ninakuomba asubuhi ya leo, inua tena uamsho wa maombi katika maisha yangu, inua tena uamsho wa maombi katika huduma hii, katika jina la Yesu. Baba, ninaomba kutana nami asubuhi ya leo, kutana na huduma yangu asubuhi ya leo. Nahitaji kujua sana wewe, nahitaji kujua sana wewe kama mtumishi wako Daudi. Natamani nikujue, natamani nijue na nizidi kukufahamu, maana ninakupenda, una makusudi mema nami. Bwana, usiniondolee Roho wako Mtakatifu ndani yangu, nisaidie, nifariji, nisaidie, anipe macho, anipe masikio, nikaweze kuishia katika njia zako na kutii wewe milele, katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru maana wewe ni mwema, hakuna Mungu kama wewe, hakuna mfalme kama wewe. Wewe ni Alfa na Omega, unastahili Bwana, unastahili mfalme wa wafalme, unastahili mwenye nguvu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Oh Baba, tunasema asante katika jina la Yesu. Mshukuru Mungu asubuhi ya leo, mwambie Baba asante. Wakati naenda wimbo wa kuabudu mmoja, tumwabudu Bwana, mwambie Mungu asante kwa ajili ya matendo makuu, asante kwa ajili ya kusikia dua yetu asubuhi ya leo, asante kwa kusikia Baba maombi yetu asubuhi ya leo. Hatuna cha kusema mbele zako, bali tunakutukuza Bwana, tunakuabudu wewe peke yako. Hakuna Mungu mwingine anayefananishwa na wewe. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Bwana wa Bwana, Wewe ni Mungu ambaye hujabadilika, uaminifu wako wadumu kizazi hata kizazi. Hata asubuhi ya leo Baba, umesikia maombi yetu, umesikia dua zetu. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu wa miujiza sana, wewe ni Mungu wa makuu sana. Hakuna Mungu anaweza kufananishwa na wewe Bwana. Wewe ni mfalme wa wafalme. Haleluya Baba, tunakutukuza, tunakuabudu katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu.